Kuite tena. Unaweza ukatuambia hivi sasa ligi inaendelea, ulikuwa mchezaji na sasa hivi umetundika daruga, ni kiongozi pale kwa Tanzania Prisons.
Yeah.
Nini ambacho unakimisi uwanjani unapoona watu wanapiga lile pira kwata? Nini?
Kwanza alitangaza kustaafu?
Okay. Hivi ulitangaza kustaafu?
Asije kawa Juma Kaseni.
Ndio.
Mimi nilitangaza, ila nilitangaza kimya kimya.
Okay. Ulitangaza kimya kimya, ulimwambia nani?
Toa taarifa kwa uongozi wangu.
Okay, uongozi wako kaambia jamani mimi.
Uongozi wangu ambia mimi inatosha, wacha tuachie vijana na wanaokuja na gurudumu waliweze kulisogeza, kwa sababu kila siku sio benja tu.
Okay.
Sio ASUKILE tu, kwa sababu hata mwanzoni walikuwepo kina Oswald Morris wale. Kwa hiyo waliondoka, tukawa tunakuja sisi na sisi, acha tuachie wengine.
Na ulivyopatia uongozi kile ambacho unakihitaji, mapokeo yalikuwaje?
Mapokeo yalikuwa mazuri tu, kwa sababu kwanza waliridhika na kazi niliyoifanya kwa wakati wote nilipokuwa Tanzania Prison, nilipokuwa raia mpaka kwa askari. Kwa hiyo yani hawakuwa na shaka sana, japo hawakupenda.
Ndio. Okay. Walikuwa wanahitaji uendelee kutembeza kwata.
Yani kwa maana hiyo, kwa nililazimisha mioyo yao ili kukubali, lakini hawakutaka kukubali.
Okay. Okay.
Lakini mpaka saizi sio nani, lakini mpaka saizi, lakini ndio inaisha hiyo, ndio imeshatoka. Kwa hiyo japo wanalimisi sana, wanalimisi sana uwanjani, lakini kila kitu kina wakati wake.
Okay. Na wewe kitu gani kilikusukuma kustaafu?
Mimi hakuna kicho nisukuma kustafu, ila ni maamuzi tu, kama nilivyoamua kwanza kucheza mpira, na ndio maana nikaamua kufanyaje kupumzika, kwa sababu kwa inatosha.
Okay. Ukasema hapa inatosha.
Kwa nikaangalia heka heka zote nilizotoka nazo huko mpaka nafika hapa, najua kwa kila kitu kina wakati wake. Usitake kulazimisha kitu ambacho kwa wakati huo mwili hautaki.
Akiweza. Mwili hautaki.
Sometimes akili nataka, lakini mwili unakwambia basi.
Mwili unasema basi.
Kwa hiyo usitake sana kushindanisha hivyo vitu hivyo. Lazima kuna kimoja tu kitakushinda. Kwa hiyo
Move yako ya kutoka Prisons kwenda Kagera, kutoka Kagera tena kurudi Prisons. Nini kilikufanya uondoke Prisons kwenda Kagera na kutoka Kagera kurudi Prisons? Na je, ulikuwa ni sehemu ya watu walioshusha daraja Prisons wakati huo?
Ya, nakumbuka tena, naanzia kujibia hapa kwenye kushusha daraja, nilikuwepo.
Ndio.
Nilikuwepo kwa sababu lile goli linafungwa na mchezaji wa Yanga alikuwa nani, Steven Bengo. Ile tikitaka ilipigwa usoni kwangu hapa. Unaona?
Ilikupitia shua?
Yaani tikitaka ile mguu ulipita hapa.
Okay.
Unaona? Ndio goli lilofunga lile goli la kutushusha daraja. Unaona? Ile ilikuwa 2009 na 10. Sokoine tena pale pale.
Okay.
Goli la upande wa mashabiki wetu kule kule. Hapo basi, yani kwa nilikuwepo kwenye matukio hayo.
Ndio.
Unaona? Kwa baada ya timu kushuka daraja, si unajua maisha unatafuta. Unaona? Ikatokea nafasi ya kutaka, nafasi zilikuwa mbili kipindi kile, ilikuwa Azam, ilikuwa Kagera. Ya, kulikuwa na
Wakati huo Azam imepanda daraja.
kwa ndio mpanda daraja, kocha yule Brazil mmoja anaitwa Itamari si nafikiri. Unaona? Lakini bahati ikawa imedondokea kwenda Kagera. Kwa baada ya kwenda Kagera, baada ya kuhudumu kule Kagera 2015 16, nikaamua kurudi tena nyumbani. Wakasema mtoto rudi nyumbani huko. Wakasema mtoto rudi nyumbani, nikaamua kurudi. Kwa hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya kutoka prison kwenda Kagera na kutoka Kagera kurudi prison.
Okay.
Hukufahamika exactly ni nafasi gani unacheza. Umehudumu sana fullback ya kushoto. Kuna wakati umecheza kama namba 6, kuna wakati umecheza winga.
Ya, ni kweli, ni sahihi.
Eneo la golikipa umeshacheza?
Hiyo ndio ilikuwa nafasi yangu ya kwanza kucheza katika kari yangu ya mpira. Kari yangu ya mpira naanza sijui daraja la kwanza la tatu huko.
Ndio.
Mimi kazi yangu kwa golini.
Wewe na J4 utofauti upi?
J4 tofauti wake kwa yeye amecheza namba chache uwanjani, namba 6, namba 4, namba 5 na golini. Lakini mimi naweza kusema labda nimezikosa kama namba labda 2 tu uwanjani kuzitumikia. Unaona? Kwa sababu asilimia kubwa nyingi nimezitumikia. Na nacheza nafasi hizo kwa nini kwa nacheza nafasi? Kwa sababu mimi nilikuwa napenda muda wote niwepo uwanjani.
Yaani furaha yangu kuwepo
Mm.
Kwa hiyo
uwanjani ndio furaha yangu mimi.
Okay.
Mpalila ikiwa fullback ya kushoto unakuwa winga.
Unaona? Pale kwa kushoto mimi kwa fullback ya kushoto mimi nakuwa winga. Kwa hiyo ile furaha yangu ya kuwepo uwanjani. Kwa hiyo ni kwa mwalimu akikosea tu kidogo kunipa nafasi nicheze sehemu fulani, basi hiyo nafasi nitaitumia ipasavyo. Ili siku nyingine yule mwenye nafasi ambaye alikuwepo labda anategea ajifunze tena niendelee kukaa nje. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuwepo uwanjani, ndio maana muda mwingi nilikuwa nataka naweka bidii nikinapokuwa uwanjani.
Kwa hiyo ukikosekana uwanjani unakuwa unaumia sana.
Sio naumia.
Inawezekana hata zile goli 7 Simba ambazo mlipigwa, maana kwa TV tuliona unatoa chozi nzito sana.
Sio naumia, yani nachanganyikiwa kabisa. Yaani nakuwa chizi.
Okay.
Yaani naenda kulala kabisa naumwa nisipokuwepo uwanjani.
Ah ah. Ndio.
Kweli mimi hata timu ilipokuwa labda inacheza, sipo kwenye kikosi, basi hata mpira kuangalia siwezi.
Mm. Mm. Ah ah.
Naona bora nikalale kitandani nijifunike, kwa sababu yani kuna hali fulani natamani, yani natamani na mimi ningekuwepo kwenye matukio haya.
Ni vile soka imekuwa kilevi kwako.
Yani ya kilevi kabisa, yani mbaya sana.
Sawa. Na Benjamin, na umezungumza namna ambavyo 2009 Young Africans walivyowashusha daraja na wakiwepo katika kikosi cha hiko cha kihistoria cha Tanzania Prisons, lakini ulivyoondoka na kurudi, ulivyoondoka Kagera Sugar na kurudi Prisons. Lakini kwenye wachezaji kuna matukio ambayo watu huwa hawayasahau kabisa. Tukio gani katika career yako ya mpira ambalo haulisahau lilikufurahisha sana tangu ambavyo umeanza mpaka hivi sasa umestaafu?
Tukio ambalo lilinifurahisha ni tukio la kuibakisha timu ligi kuu.
Mm.
Ilikuwa playoff kati ya JKT Tanzania na Tanzania Prison katika uwanja wa Sokoine.
Mm. 2022.
22, 23 nafikiri.
Mm.
Kwa sababu tulicheza huku Isamuhyo, tulipata goli moja, wakaja huku Mbeya na wakapata goli moja.
Mm.
Afu dakika zinaendelea, mimi niko nje kwanza bado, kwa sababu nilikuwa naitwa mzee wa sabu.
Mm. Mm.
Kwanza naitwa mzee wa sabu, super sabu.
Eh.
Unaona? Kadi mchezo ulikuwa unaendelea pale, kwa kweli.
Mm.
Homa. Humo ndani homa, kwa sababu nafikiri ilikuwa dakika ya 70 na hivi ndo nilipoingia.
Yaani unasikia vibaya. Mm.
Baada ya kuingia nikaenda nikafunga goli.
Mm.
Unaona? Kwa lile goli lile ndio lilibakisha timu ligi kuu.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa hiyo ndio kitu ambacho tutakuja kukisahau, kwa sababu tungenani timu ingekuwa imefanyaje? Sasa kufanya historia mara mbili kwenye timu moja kwa career ya mchezaji sio nzuri.
Mm. Okay.
Unaona? Ushushe timu hii afu tena urudi tena uje ushushe tena tena.
Ushushe tena daraja.
Bora kipindi kile nilishusha timu nilikuwa mchezaji wa sasa unashusha timu tena kapteni. Hapana, hapana.
Sawa, kabla tujarudi kwa Ngelela, lipi pia tukio ambalo baya, kumbukumbu mbaya sana katika maisha yako ya soka?
Hapana. Yeah. Hii sipendi sana kuiongelea hii.
Mm. Kwa nini?
Ni tukio ambalo lilitokea ambalo la bila kutegemea.
Mm.
Unaona?
Mm.
Unajua kuna vitu vingine sometime munkali wa mpira unapotokea, unaona unaweza kuongea kitu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Yaani tukio ambalo nilifungiwa mechi 5.
Mm.
Yaani kukaa nje ya uwanja mechi 5.
Mm.
Hili jambo hili lilinichanganya sana.
Ulifanya nini Benja?
Lilinitesa sana.
Eh.
Ni mambo tu kawaida, mambo ya soka yalitokea.
Eh.
Kwa hiyo ni mambo ya soka tu ambayo yalitokea kawaida.
Ulifanya nini? Kipi hiko?
Sababu ni watu ambao walishusha daraja, kwa nilikuwa na hasira sana nao. Kwa hiyo ilitokea mechi 5,
Eh. Eh.
nikakaa nje ya uwanja, lakini baadaye niliporudi zile ndio nitesa sana, ndio sitakuja kusahau.
Na watu huwa wanasemaga maybe inapotokea mchezaji amefanya makosa alafu bodi ya ligi ikamfungia mechi 3, mechi 5, kuna baadhi ya watu huwa wanasema hizo 3 hazitoshi, mfungieni 10. Ni kweli mkifungiwa zile mechi 3 5 huwa zinawaumiza sana na kuadhibu kisaikolojia kutokana na matukio mabaya ambayo mnayafanya uwanjani?
Sometime
Eh.
wanaongea tu, ni mashabiki wa mpira. Mashabiki wa mpira huwezi kuwazuia kuongea chochote, lakini weledi na upeo wao wale wanaotoa adhabu ndio wanatakiwa waangalie kama hii inamfaa au hii haifai.
Mm. Mm.
Kwa sababu mchezaji mechi 5 kumfungia, unakuwa kama alikuwa anacheza muda wote first 11, unampa adhabu kubwa sana kwa mchezaji, kwa sababu mpaka aje arudi tena.
Mm. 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 Okay. Mm.
Unajua unapocheza mechi ile nani hali inakuwepo muda wote, yani unakuwa attention muda wote, lakini ukitoka pale Uje urudi tena.
Mm. Mm. Mm.
Yani ni sawa kusema kama hivi mnacheza ligi, mmecheza mechi mbili, afu mnasimama miezi miwili.
Mm.
Sasa ile kuja kurudi, yani mnaanza upya. Kwa hiyo ukifungiwa hizo mechi tano, yani unarudi unaanza upya.
Okay. Eh. Mm.
Unaona? Kama mtu kweli unapenda mpira, kama mechi tano nje yani mbaya sana.
Mm. Captain Benja, wewe sana sana umecheza katika eneo la beki na kwenye hii ligi ya Tanzania, mshambuliaji gani ulikuwa haupendi kwenda kukabiliana naye?
Yeah. Sasa yani bila kujua mimi sijacheza sana beki.
Eh.
Ila nilikuwa nacheza beki kutokana na kulingana na matakwa ya mwalimu anataka nini wakati huo.
Ndio.
Mimi nafasi yangu kubwa ilikuwa ni striker.
Mm.
Nilianza kucheza mpira nilikuwa namba 10, namba 9.
Mm. Mm.
Unaona?
Ndio.
Lakini sema mimi nilikuwa nahama kutokana na mahitaji ya mwalimu.
Mahitaji ya mwalimu, yaani kama kiraka popote unapo.
Kwa mwalimu ananitumia kutokana na kile anachokitaka.
Mm.
Akikaa akipiga hesabu, akiangalia ile timu inacheza vipi, inacheza hivi.
Mm.
Sehemu gani kuna usumbufu, sehemu fulani basi huko ndo aende fulani.
Mm.
Unaona, huko aende ASUKILE.
Mm.
Unaona, kwa ndo nilikuwa nafanyeje? Kwa hiyo nilikuwa natumika kutokana na nini? Kwa hiyo beki nimecheza sana ni kweli, lakini nafasi yangu kubwa mimi nilikuwa striker. Beki nilikuja tu kwa timu, na beki nianza kucheza ni mechi na Yanga, ndo mechi mara kwanza nacheza.
Mwaka gani?
Ilikuwa wakati nipo 2013 14.
Mm.
13 14 wakati nipo Kagera.
Ndio.
Ya, ilikuwa mechi na Yanga hapa Dar es Salaam.
Mm.
Unaona, siku hiyo kwa amekaa walimu wameangalia. Fullback wetu alikuwa Salum Kanoni, alikuwa ameumia.
Ndio.
Unaona, alikuwa na kadi tatu za njano.
Mm.
Kipindi hicho nako kule kuna wakongwe wapo kina Temi Felix, unaona George Kavira, wakakaa Pongwai Ngalioma, wakakaa kule wakajadili sasa hivi nani anaweza kacheza huku fullback.
Mm. Katari. Ndio.
Wakajadili wakasema, mbona ASUKILE anaweza, mbona kushambulia na kuja kukaba, anashambulia. Huyu anaweza kacheza beki. Ile mechi nikacheza beki kweli, wakanipa nafasi kucheza beki.
Mm.
Kocha alikuwa Abdalla Kibadeni.
Mm.
Baada ya kumaliza mechi tumefunga goli 2.
Ndio.
Lakini kuna mtu alikuja alinipa hela ya soda shilingi 20,000, akamwambia wewe acha kucheza huko mbele.
Eh. Eh.
Wewe kumbe ni beki unatudanganya siku zote. Unaona kwamba ulikuwa unatudanganya siku zote unacheza striker sijui winga, wewe sio winga sio nani, wewe ni beki.
Eh. Eh, we beki.
Unaona?
Eh.
Mchezaji mwenzio anakuja kukupa hela, yani ame appreciate kile ulichokifanya, afu kwa mara ya kwanza.
Mm.
Alafu hujawahi kifanyia mazoezi.
Alikuwa ni mchezaji wa timu gani? Alikuwa ni mchezaji wa timu gani?
Timu moja anaitwa Luhalala Muganizi.
Ah, okay, ilikuwa Kagera Sugar.
Yeye alikuwa anacheza fullback, yeye siku ile alicheza fullback ya kushoto, mimi nikacheza fullback ya kulia.
Aliona pacha yenu imeenda vizuri.
Haona yani kila kitu, yani hajaona utofauti wowote.
Ndio. Eh.
Unaona? Natoka hapo sasa ndo mama yangu we fullback mara kushoto mara kulia, mara kushoto mara kulia, mara kushoto
Mm. Mm. Sawa, kidogo kabla tujarejea kwa Ngilela, umezungumza hivyo namna ambavyo ulikuwa umecheza, lakini miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nahitaji kufahamu kwako ni kuhusiana na wachezaji ambao ulikuwa yani haupendi kukutana nao kutokana na aina yao ya uchezaji.
ya.
Kama sasa hivi ukienda kucheza na Simba anakwambia yani hujacheza na Simba bila kumkaba Mpanzu, yani hujacheza mpira kama hujamkaba Mpanzu.
Okay.
Ukienda kule Yanga haujafanya, haonekani kama umefanya kitu bila kumkabili Pacome. Wewe ni kwenye uchezaji wako mchezaji gani hasa?
Sasa mimi nilikuwa na tabia moja, nisikudanganye.
Mm. Ndio.
Yule anayemsifia ndio anayemhitaji.
Ah, ah.
Yaani mimi ndio ilikuwa ndo tabia yangu. Yule anayemsifia kule ndio nilikuwa nakuwa na shida naye.
Ndio.
Yaani huyo ndio nilikuwa nadili naye. Yaani huyo ndio nilikuwa nataka shughuli naye huyo.
Eh, eh.
Ndio nilikuwa nashughulika naye.
Ndio.
Yaani yule anayemuona kwa wao ndio star wa timu yao anaibeba.
Mm. Mm.
Sasa na mimi ndio nilikuwa namhitaji sana.
Okay.
Ehe, ndio maana nilikuwa sipendi sana mimi eti kumsifia mchezaji.
Kama nani hasa ambaye ulikuwa ukikaa unamwaza kabla hujakutana naye?
Sijakutana na msifia, unamsifia kwa sababu gani?
Eh. Lakini sasa mchezaji gani ambaye ulikuwa umempanda?
Alafu unasema unaenda kucheza na Yanga, kule kuna fulani, kule kuna fulani.
Eh. Eh.
Na wenyewe wakikaa huko wanafikiria kule kuna ASUKILE, kule kuna Jumanne, kule kuna Kimenya. Yaani vile wanavyofikiria.
Eh.
Amini hii nakwambia story, nakwambia kuna siku
Mm.
walikuwa ni kina nani? Walikuwa kina nani? Simba alikuwa anamsimulia Kimenya, akamwambia Kimenya, sisi kila tunapokaa tunapokuja kucheza na nyie, kwanza mwalimu mikanda yenu yani ya mpira anairudia mara mbili mbili kuiangalia, yani anairudia yani mara mbili mbili ili aangalie jinsi gani akuja kuonana na nyie.
Mm. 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 Ah, ah. Mm. Mm.
Yani kule, yani kama nyie huko basi kule ndo msiseme ndo wanaogopa Unaona?
Mm.
Sasa wengine wanaona kama sisi labda tunaogopa labda timu kina fulani kule, kumbe na wenyewe wanakaa wanaogopa huko, wanaambia kule kuna Kimenya kule.
Mm. Okay.
Kule kuna Jumanne Alfadhili kule.
Mm.
Kule kuna ASUKILE, kuna Jeremia Juma pale mbele yule mgumu yule.
Kuna Mbangula. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, unaona? Kwa mimi binafsi nilikuwa napenda sana, yani nilikuwa nafurahi sana nikutana na mtu ambaye anamsifia.
Sasa hujatuambia nani ambaye ulikuwa umetamani sana, umempania sana, alafu ukaenda kule akakuwa outshine?
Sijaona.
Haujaona?
Hapana, hapana. Sikuona kusema kweli.
Sawa, msikilizaji unaweza kututumia ujumbe kupitia kule live YouTube ya EastAfricaRadio, kwa maana bato gani ya Benjamin Asukile ulikuwa ukiipenda kwenye klabu hizi za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, yaani akikutana na timu gani tuandikie, maana Benji hapa anajipakulia minyama, anasema hajaona mtu ambaye alikuwa anamsumbua na kumuumiza kichwa au ambao watu walikuwa wanawaogopa, yeye ndo alikuwa anatamani kwenda kukutana nao.
Hivi sorry bato lako na Luis Miquissone kwa nini lilikuwa maarufu sana? Kitu gani special kilikuwa?
Kwa sababu ile bato ilikuja kwa sababu wakati tupo Sumbawanga walikuja kutuuliza.
Kesi ilikuwa hivi kufungia uwanja.
Kesi hapana.
Ile walihama.
Ilikuwa tu kuhama kwa muda. Wakati tunataka kucheza na Simba walikuja kuoji pale kuongea ile story. Wanauliza eti Miquissone unamfahamu? Miquissone amekuja juzi Tanzania hapa. Nikauliza hivi, yeye muulizeni ananifahamu?
Ukarudisha mpira.
Naweza muulizeni mfuateni na yeye. Unamfahamu Asukile? Unaona? Kwa sababu ilikuwa sasa mimi nitamfahamu vipi? Huyo mnasema Konde Boy, mimi namfahamu yule mwanamuziki. Sasa ndio nilikuwa namfahamu mimi, unaona? Ndicho nilichowaambia.
Ndio.
Kaambia wewe, yani wewe mwana muogopi? Nikamwambia basi subirieni mechi ishe afu mje mniulize. Nikamwambia mechi kisha mje mniulize amefanya nini kitu cha ajabu. Afu alikula hii mechi imeisha.
Moja. Mbangula yule.
Basi
Hakukuwa na story tena.
hakuna kimya, wanaogopa atakuja hoja atakuuliza nini.
Sio kwamba ulikamia.
Wameona wenyewe kwa macho.
Sio kwamba ulikamia sana ndio maana ukamweka mfukoni.
Sio kusema nilikamia, nilikuwa nafanya kazi yangu.
Ilikuwa ni uwezo.
Nilikuwa natimiza majukumu niliyopewa na mwalimu.